Wapendwa watazamaji popote pale mlipo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo njooni tuishi, wapendwa watazamaji, na namna ya kukoga koga ya janaba au josho, al-ightisalu min aljanaba. Mtu kama ataingia bafuni kwa nia ya kukoga koga ya janaba, akasema bismillahi kwanza, katia nia vizuri kabisa, kasema bismillahi, kakosha mikono yake, kasukutua mdomo, kakosha pua yake, akamwagia maji kuanzia juu kwenda chini mpaka kamaliza, pamoja na kusugua. Tunasema kwamba koga yake hii imemtosha tu aweze kuingia katika ibada, lakini ameacha fadhila kubwa, ameacha kumfata Mtume alivyokuwa akikoga koga ya janaba. Kwa hivyo kushikamana na sunna kama ilivyothibiti ni aula na ni bora na ni fadhila na ni thawabu kubwa kabisa mtu atapata. Kwa hivyo tujifundishe leo insha Allah taala taratibu, pole pole, minanyie vipi utaweza kukoga koga sahihi ya janaba, al-ightisalu min al-janaba. Kwanza kabisa mtu ambaye tayari ameshakuwa na janaba anatakiwa awe na nia. Ania, kitu cha kwanza anataka kutoa, awe kinia rafu alhadath alakbar, aondokane na janaba. Kitu cha pili aseme bismillah. Jambo lingine muhimu kabisa ni kwamba baada ya yote haya anatakiwa aende atoe haja ndogo. Baada ya kutoa haja ndogo yote maliza, astanji, afanye amaliyat al-istinja, ni kwamba ahakikishe kwamba majra al-bawl au sehemu inayopita mkojo imesafishika kabisa na mkojo. Baada hapo atakosha sehemu ambayo inatarajiwa kwamba imepata janaba, akoshe vizuri, na hiyo sehemu ni baina ya kitovu mpaka kwenye magoti, ahakikishe kwamba hakuna athari za janaba yoyote ile ambayo ipo katika sehemu hiyo. Baada ya kitendo hichi atafanya nini? Msalie aliyetufundisha haya sallallahu alaihi wasallam, atatawadha udhu wa sala kama kawaida. Akishatawadha udhu wa sala, anaakhirisha miguu kama alivyokuwa akifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tawadha udhu wa sala kawaida kabisa, kisha baada akhirisha nini? Kutawadha miguu. Ukisha tawadha udhu wa sala na umeakhirisha miguu, utaanza sasa hivi ta'mim aljasad bilma, utaanza kukosha mwili wako mzima kwa maji, lakini kwa taratibu ambazo alizokuwa akizifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nayo ni kwamba anakosha kwanza kulia, kichwa kulia, kisha kushoto, pamoja na kusugua. Kwa nini tusugue? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema tahta kulli sha'ratin janaba, chini ya kila unywele kuna janaba. Kwa hivyo ndio maana tunasugua tuhakikishe kwamba chini ya kila kinywele au kumepata maji vizuri kabisa. Na ta'mimi aljasad bilma ina maana hata nywele zenyewe zirowanishwe. Tutaelewa vizuri baada kidogo, hasa na masala inayohusiana na wanawake. Kwa hiyo anakosha kichwa kulia tena kushoto, uso kulia tena kushoto, na kama una ndevu basi hakikisha umepitisha vidole vyako baina ya ndevu ili uhakikishe kwamba maji yamefika vile vile chini ya nywele za ndevu ambazo vile vile zina janaba chini yake. Baada ya hapo, shingo kulia kwenda kushoto pamoja na kusugua, bega na mkono wa kulia kulia, alafu tena kushoto, kifua kulia tena kushoto, tumbo kulia tena kushoto, mgongo kulia tena kushoto, mapaja kulia tena kushoto, alafu miguu kulia tena kushoto. Kumbuka kwamba wewe haukutawadha udhu wa miguu. Kwa hivyo baada hapo utatawadha udhu wa miguu kwa kumalizia koga yako hapo na kumaliza koga yako ambayo itakuhalalikia kwenda hata kusali kama udhu wako uliotawadha haujatenguka kwa sababu yoyote ile ambayo inaweza kutengua udhu wako. Kwa hivyo kwa haraka haraka ili tupate kuelewa vizuri zaidi kama ilivyokuwa katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwanza kabisa nia, pili bismillah, tatu kutoa haja ndogo na kustanji, nne kukosha sehemu ambazo zinatarajiwa zimepata janaba, tano mtu atawadhe udhu wa sala lakini aakhirishe kutawadha miguu, sita akoshe mwili mzima kuanzia kushoto, kuanzia kulia kwenda kushoto, kulia kwenda kushoto, kulia kwenda kushoto kama tulivyotaja. Mwisho kabisa atakuja kukosha nini?
Atatawadha udhu wa miguu.
Muhimu kabisa mtu atakiwa avifanye ili udhu koga yake iende sahihi kabisa. Lakini pia tusisahau swala zima la nini, swala la nia na swala vile vile la kusugua mwili mzima. Hakikisha kwamba maji yamepata kila sehemu, kila chini ya kila nywele maji yafike vizuri kabisa. Kuna baadhi ya masala ambazo zinahusu na dada zetu ambao koga hasa kwa dada zetu Waislamu. Mwanamke anatakiwa afikishe maji kama tulivyotaja katika kila sehemu. Hasa kuna baadhi ya akina dada wao wanatosha kufutafuta tu kichwa, hilo jambo linakuwa udhu wako au koga yako haijakamilika. Mwanamke anatakiwa kama atakuwa anaweza kufumua nywele zake azifumue, lakini kama atahakikisha nywele zake zote zimeroana na chini ya kila nywele pamepata maji vizuri kabisa, basi kwa fatwa ya Samahat Sheikh Ahmed Al-Khalili anasema kwamba haina haja kufumua nywele zake kama atahakikisha yeye kwamba maji yamefika vizuri. Lakini pia kuna kitu muhimu sana, na samahanini kwa sababu ya ilmu hakuna haya, lazima ujue dada yangu Muislam dini yako ili uweze kumwabudia Allah ibada haki, usiende kwenda kumwabudia Allah hali ukiwa bado janaba yako ipo unaenda nayo ukiwa unasali na unafunga. Mwanamke anatakiwa ahakikishe wakati anasafisha sehemu ambazo zinatarajiwa kuwa zimepata janaba, ahakikishe vile vile amekosha tupu yake ndani na nje vizuri, ndani na nje vizuri kabisa, ili udhu wake uende sawa sawa. Ahakikishe kwamba janaba imetoka kabisa, na hapo ndipo ataweza kuendelea na taratibu zile ambazo zinamhusu hasa mwanamke. Kwa hivyo tujitahidi sana hasa kina dada kukosha nywele tu juu juu haikutoshelezi, bali katika fatwa za Samahati Sheikh Ahmed Al-Khalili Allah muhifadhi, anasema kwa wale wanawake ambao labda kabla ya hapa hawakulijua hilo, hasa lile ambalo linahusiana na kukosha vizuri kabisa sehemu hizo, basi wamuombe Allah mtukufu awasamehe kwa lilopita, lakini wafanye ihsani baada ya leo, baada ya kujua kwamba waendelee kufuata taratibu ambazo zimetajwa katika klipu hii. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tu katika wale ambao wanaofuata ya sahihi, wafate ili ibada zao ziende sawa sawa na vile alivyokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii kwa mukhtasar, masail za janaba ni mengi sana, lakini pia nimeona kwamba tukumbushane haya ili clip isiyo refu sana ikawa mambo ni mengi kupita yale ambayo yanatakiwa uyaelewe kwa haraka haraka. Allah atujalie, atuelimishe dini yetu ili tupate kujua namna ya kumwabudia kama anavyoridhia na kama ilivyokuja katika sunna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkono kwa mkono hadi peponi.